Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, Watanzania tunahitaji nini ili kuboresha michezo inayoshindanishwa kimataifa?
Michezo ni kitu muhimu sana katika kujenga afya ya binadamu, na miongoni mwa majukwaa muhimu sana ya michezo ni yale ya Olympic, ambapo inawakilisha Watanzania, watu wengi duniani, nchi zote kutoka duniani kote, na pia michezo hiyo inakuwa inacheza kutoka michezo ya aina mbalimbali duniani kote, si ndio?
Ndio.
Lakini uwakilishi wa Tanzania umekuwa hauna tija hata kidogo, kusema kweli. Tofauti sana ukilinganisha na nchi zetu, nchi za jirani kama vile Kenya, ukilinganisha na Ethiopia, Rwanda, wenzetu wamekuwa wamefanya vizuri sana na nchi nyingine zote za Afrika, si ndio Masai? Ndio maana leo hii tumeamua kuja na swali.
Sana sana.
Ni swali gani tumeamua kuja nalo?
Je, Tanzania inahitaji nini ili iweze kuboresha mashindano ya michezo ambayo inashindanishwa kimataifa?
Inahitaji nini jamani, kusema kweli?
Ndio.
Maanake mpaka mwaka huu, mwaka 2015 tunahitaji nini ili
Mpaka nikasema nije na tiba ya ukoro hapa ni uwape mfute mchangamke hapa.
maanake hatuelewi tunahitaji nini, eh? Hatuelewi tunahitaji nini, kwa sababu ukiangalia Wakenya mazingira yao ni kama ya kwetu, si ndio?
Ndio.
Wa hapo Ethiopia ni kama wa kwetu, Ethiopia wanashinda sana. Ukiangalia Uganda, ukiangalia Rwanda, Burundi ni kama kwetu, lakini sisi jamani, hebu ngoja kwanza kabla tujazama ndani na kujibu hilo swali tunahitaji nini, labda niwaulize, labda tatizo ni michezo yenyewe. Kuna aina gani michezo ya kimataifa?
Kuna mchezo wa kuogelea na kurusha tufe na mkuki.
Kurusha na
Kuruka kamba.
kuruka kamba. Na kweli.
Kuna tennis, mpira wa tennis.
Mama, ulishacheza tennis? Unataka tennis.
Yaani kila mtu anapenda.
Kuna basketball.
Unacheza tennis? Ulishacheza? Long tennis ama ile nyingine?
Ile long tennis.
Wewe hawa wanacheza sana miguu, wana nini mikuki, lakini Masai, mimi nashangaa mimi nyinyi mikuki mnafanya nini?
Bana, tuna bahati leo. Kila siku Waswahili anasema kwamba kwenye miti mingi watu wa kujenga ikui hapo. Lazima ukue kule.
Kaka amenyoosha, ulinyoosha, unataka kusema? Kuna golf. Rugby. Tanzania tunacheza hapa rugby, eh? Imeanzishwa hii michezo kidogo ya rugby.
Ameshaanza.
Tumeshiba vya kitu vya kutosha. Ile inatakiwa ushibe bwana.
Kwani hiyo inakuwaje?
Ule ni mpira wa maguvu.
Rugby inatakiwa ushibe.
Inakuwaje?
Oh, ukienda wewe mtu kama wewe.
Ule ni mpira wa maguvu ule.
Ikoje?
Miguu yako inatakiwa uwe tough yani, uwe tough.
Yeah, we strong.
Ni ile wananyang'anyana bila moja. Siku moja karibu nichape moja siku pale juu anagombana pale.
Ah!
Kumbe ni mpira.
Wangekuchukua juu juu, wale sio watoto wale ni jibaba imeshiba. Basi na hiyo ndio ilikuwa mitazamo tofauti kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo. Sasa hivi kama kawaida yetu hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi katika mada hii. Tuendeni kwenye zamandani.
Naweza kusema kwamba nafasi ya Tanzania kimichezo bado iko chini, na miaka ya karibuni ukilinganisha na miaka iliyopita ya zamani wakati tunapata uhuru, tofauti ni kubwa kidogo. Sasa hivi tunaendelea kuwa chini badala ya kunyanyuka. Matatizo yako mengi, yanaanzia kuanzia kwenye sera ya michezo, ambayo tukizungumza sera ya michezo tunatakiwa tuangalie structure nzima ikoje. Kuna matatizo mengine madogo madogo, hacha tu kukosa sera, lakini pia kutokuwa na bajeti ambayo ni nzuri kwa kuwezesha michezo kufanyika. Ukiangalia kwenye hizi halmashauri ambazo tunasema halmashauri ndio zinasimamia shule za msingi, nazo hazitengi fedha kwa ajili ya kuwezesha michezo. Na kwa halmashauri sio kwamba tu zinasimamia shule za msingi, lakini tunasema ndio sehemu hasa wanazoishi watu. Kwa hiyo kama zingekuwa zina mfumo mzuri wa kuweza kuwa na bajeti nzuri ya maendeleo ya mchezo, ingekuwa ni vizuri. Miundombinu ya kimichezo tunazungumzia sehemu za kuchezea kwa maana ya viwanja, tunazungumzia vifaa vya kuchezea kwa maana vile ambavyo ndio vinahusika kwenye mchezo, mipira, labda nyavu na nini, kutegemea na mchezo husika. Lakini pia tunazungumzia utaalamu wa kuweza kuwafundisha hawa watu wanaocheza. Michezo inahitaji vifaa, na uhakika kabisa kwamba nikimpa mtu vifaa hata kabla sijamfundisha ataanza kujaribu kuvitumia. Kwa mfano mpira, ukimnunulia mpira hata mtoto mdogo, si utaona anaanza kupiga na nini, atakosea na nini, lakini anajiimprove yeye mwenyewe. Tuchukulie sasa mfano kama mchezo wa volleyball. Mchezo wa volleyball unahitaji uwe na net, uwe na mpira wa nje au ndani.
Si ndio? Hivyo vitu havipo, hawana viwanja, hawana vifaa. Kwa hiyo huwezi ukasema unapata mafanikio bila kuwa na hivyo vitu.
Tumeona zamandani kuhusu ushiriki wetu katika michezo ya kimataifa, lakini ukiangalia mimi sikumbuki, labda ningewaulizeni nyinyi, mnakumbuka lini mara mwisho tumeshinda hata kombe moja katika michezo hii ya kimataifa?
Kwenye marathon tunashinda.
Marathon.
Miaka 70, yani sawa, 76, 77.
Jamani, jamani, mbona muda mrefu sana
Zamani sana.
Yeah.
eh?
Ni muda mrefu ndio.
Sasa kutokana na hilo ni
Enzi ya kina Suleiman Nyambui,
Musa Ikangaa.
Mzee Kangaa,
Gilbert Bayi, utawala wa Nyerere, hebu fikiria ni sababu gani zinazosababisha sisi tusishinde hata jamani, hata silver, hata bronze basi.
kwa utawala wa Nyerere wakati huo.
Mara nyingi watu tunasahau kusimamia vipaji, hasa kuanzia kule kwenye shule za msingi kuja huku shule za sekondari. Kuna neno moja lilikuwa linaita UMISETA ambayo ilikuwa inasimamiwa na halmashauri. Naona hilo watu wamelisahau kabisa, na sasa hivi imekuwa wao ni wabinafsi, wamekuwa wao wanatumia fedha zile kufanyia shughuli zao binafsi. Ndio maana ukuta mpira uendelee, na hiyo inatupa shida sana, hatutafika safari yetu, kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tusimamie kuanzia kule, tusonge mbele, tufikie ile sehemu ambayo wanayostahili. Lakini hilo mpaka sasa hivi hamna. Tuwaulize wakurugenzi wa halmashauri, hizo pesa zinakwenda wapi?
Uongozi kwanza ukiwa bora, sisi pia wa huku chini pia tutafanyaje? Tutainuka. Kwa sababu alivyosema UMISETA, mimi mwenyewe nimeshiriki sana kwenye masuala ya UMISETA. Yaani nilikuwa tena napenda sana mpira wa volleyball. Nilikuwa nikidedea kila wakati, lakini tulikuwa hatupewi vipaumbele kwa sababu kama tulivyokuwa tunacheza vile tunaibuka, mashule mengi tunashindana, sisi tunaibuka washindi. Wangezidi kutuendeleza mpaka saa hizi tungekuwa tuna ajira.
Zile hela ambazo zimetengwa kwa ajili waendelezwe hao wenye vipaji vyao waweze kufika mbele, hazipo tena, watu wameshakula, wameshatafuna. Je, ili waendelee watapata wapi?
Kila mwaka wanasafuna jamani.
Ndio, ndio.
Sasa kumbe, sasa kama sio kila mwaka ziko wapi sasa? Na wao kwani wamecheza ni mwaka mmoja?
Kwanza mimi nataka niseme kipindi kile wakati tuko katika hiyo UMISETA, vyakula kwanza tuko kule tunajituma sisi wenyewe, hatupewi chochote, lakini vyakula tunapikiwa vibovu. Sasa kama kweli mchezaji unataka afanye vizuri, inatakiwa kwanza umpe mlo kamili, matunda umpe nini. Sasa unakuja unapikiwa ugali, hata ukitengeneza mtu ana nani, ana nani, ana
Ndio.
Tengeneza mtu anafanyaje?
Nalalia.
Okay, baba mwenyosha.
Tatizo la Watanzania, asilimia kubwa ya Watanzania wanajipenda wenyewe, hawataki kuona maendeleo ya wananchi na kwenda kwendaje, kwa sababu kwenye michezo kuna mambo mengi.
Sasa
Ile fungu ambalo linatengwa kwa ajili ya michezo ingeenda kweli kwenye michezo, mambo yangeenda vizuri. Na lingine sasa hivi wamesahau ya kwamba sasa hivi maisha sasa hivi michezo ni kazi.
Kweli?
Hawataki kuwekeza kwenye michezo ili watu wajue kwamba wanafanya kazi. Wanatafuta ile miaka ya nyuma ya utawala, wanasema unajitolea utaifa. Sasa hivi ni ngumu sana.
Dada.
Dada kule.
Mfano mimi kipindi kile nilivyokuwa nacheza katika hiyo UMISETA, yani kama miaka 3 imepita, umeona.
Kipindi kile.
Sasa changamoto ya kwanza niloipata, kuna siku moja nilikuwa uwanjani, ile katika kupiga ile tunaita smash ile, ilinikuta usoni mzima mzima. Nikaanguka chini. Sasa kulikuwa hamna kitu cha yani hamna nani first aid, hamna nini. Kwa hiyo yale maumivu yanakupata, yani unayasikia kabisa, hamna chochote cha kunini cha kuweza kukufanya labda kikupoze nini, hamna. Haya, nikaja kwenye michezo pia, nikaja nikateguka hapa uti wa mgongo. Hamna aloniangalia mpaka nimepona mwenyewe tu kwa nguvu za Mungu, hamna nilipotibiwa wala nini. Sasa hapo utakuwa tena una nani, una morali ya kucheza. Si unajua?
Lakini hata hawa vijana wetu wanaotoka hapa na kupelekwa huko nje kwenda kushindana katika haya mashindano wana uzalendo kweli?
hawana uzalendo na hawana uwezo, na hawana uwezo,
Hawana uzalendo, hawana.
Hawana uzalendo na hawana uwezo.
hawana uwezo, hawana uzalendo, hawana uwezo.
Hebu nieleze kwanza katika upande wa uzalendo. Kwa nini unasema hawana uzalendo kabla sija?
Kwanza uwe na moyo wa kuliwakilisha taifa lako na utoke hapo ukiwa kwamba ile ni kazi unaenda kufanya.
Na huo unapenda.
Hiyo itakuwa na huo yani itoke moyoni kwamba naenda kufanya shughuli ya kuwakilisha wenzangu. Ukumbuke kwamba Tanzania tunakusubiria wewe tuambie kwamba umeenda kufanya nini. Sasa unakuja una majibu ambayo sio. Sisi tunakuelewaje? Au tumekusikia tu kwamba kule ulipokwenda umekwenda kwa sherehe, umerudi huko uko kimya. Tayari tunajua kwamba umefeli. Kwa hiyo uzalendo hapo hamna. Je, kazi kama kazi iliyokupeleka kule umetimiza wajibu wako? Hiyo nayo ni shida.
Na ni mchezaji kama mchezaji anatakiwa ajaliwe nchi na nchi nzima. Umeona, yeye ndo anabeba bendera ya nchi. Sasa tukimtambua na akiwa na kipaumbele, tunamwezesha, analipwa vizuri. Lazima mtu kama huyo ajali kile kitu anachokifanya, lakini kama mjali, Anaenda kuwakilisha taifa, atalijalije taifa ambalo alimjali?
Zanzibar wachezaji baada ya kushindwa walichukua zile hela wakagawana.
Kushinda.
Wewe unafikiri kwa nini waligawana? Kwa sababu anatetea taifa na uzalendo wake, lakini hii hamna.
Ham ham.
Sasa kama chakula hakuna hivi, wewe hata kama unampenda mume wako, hata siku moja alete hela chakula nyumbani, utaendelea kukaa naye?
Nitaendelea, lakini nitaambia mume basi leta.
Si kweli, usinidanganye. Si kweli.
Ungeambia haya tu.
Si kweli.
Baba, mbona mnanisuta hivi?
Ungeambia haya tu.
Mapenzi na njaa hayawezekani hata siku moja.
Mkata pepo hujapanda
Yaani kama una njaa, hata uzalendo wa design gani utakuwa nao, ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tatizo la Watanzania, hasa viongozi wetu, wanapata pesa, wanajali matumbo yao, wanakuambia tumika. Ukileta jeuri anakuambia wewe
Ufai.
huna kazi.
ufai. Yaani mchezaji atakuwa hafai kabisa, hafai.
Mbona ni kama dictatorship sasa hivi.
Hiyo ndio ipo.
Ya.
Ndio hivyo.
Huo ni ukweli tu, asikudanganye mtu bwana.
Sasa mpira gani wanacheza?
Ukileta jeuri wewe unasema huyu, yaani kama siasa vile.
Hakuna maandalizi.
Ukishaanza kujitokuwa tofauti na wenzio, hafai huyu.
Si mwenzetu.
Huyu si mwenzetu.
Pelekwa kapuni.
Hata kwenye mpira ni hivyo hivyo, kwenye michezo yoyote ile. Ukijua mkubwa anakula ukaanza kuchokonoa chokonoa, na wewe utachokonolewa.
Mzee, inaelekea unaongelea uzoefu. Hebu tuambie kidogo historia yako kwenye masumbwi.
Nifafanulie vizuri.
Tuambie kama walikuwa na dictatorship ya namna hiyo.
Hapana, tusiende mbali huko, sio vizuri. Maana yanauma sana.
Twende tu mbali.
Hapana, naomba tu niache kwa leo.
Tunakuponesha kidonda.
Mimi nasema huyu bwana alivyojitahidi kusema ni kweli, lakini bado lile swala la uzalendo liwepo pamoja na huduma wanazopata wananchi. Zionekane kwamba na viongozi nao wana moyo kufanya hizo kazi. Sio tu kwamba sisi tutafute namna gani wao kutuwezesha, lakini hela ndio wao wanaochukua na wao ndio wanaweka mifukoni, wanatupangia bajeti za kuishi ambazo ni finyu, hazilingani na mazingira.
We, mzee pale.
Kuna timu, kuna kule Mwanza kulikuwa na akademi moja ambayo wanaita sio Alliance. Walikusanya watoto wa mtaani. Wale watoto walikwenda Brazil wakafanya kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, lakini mpaka leo hii sifa zao hazipo tena.
Ni kweli. Ni kweli.
Alichukua kombe ya dunia.
Walishinda, walichukua kombe la
Lakini sasa kama serikali na wadau wengine wangeweza kusapoti ile timu, ina maana sasa hizi tungekuwa tuko hatua nyingine, eh? Lakini sasa wamemwachia yule bwana, yeye anaendelea na ile kufanya ile academy kwamba hakuna tena support nyingine.
Umeshaizika, itakula hela.
Sasa
Sana.
Hatuna nani endelevu.
sasa kwa hiyo kwamba hatuna nani, labda nani rais wetu huyu ambaye yuko katika mambo ya hapa kazi, pengine kwa uwezo wa Mungu anaweza akainyoosha Tanzania, akaipeperusha bendera tukishirikiana pamoja.
Kweli. Ni kweli, nimesikia watu wameongea. Kweli watu wameongea. Na hiyo aliyosema kuhusu watoto wa mitaani iliniuma sana siku ya kwanza kuisikia hiyo.
Sana.
Iliniuma sana. Ni kweli wale vijana walikuwa siku ambayo wamefika hapa, kesho yake ndio nikapata hiyo habari. Nilishtuka sana kwamba Tanzania ilikupo kimya.
Watu haijui.
Yaani hamna mtu anayejua kitu kama hicho. Wamekupo, wewe fikiria watoto wa mitaani wamekupo washindi wa kwanza katika mchezo wa mataifa football, lakini hamna mtu aliyekuwa ameongelea.
Watu haijui kabisa.
Hamna.
Na ni duniani inachukua kombe kabisa.
Yaani hao watu wanaongelewa nchi za nje, lakini katika nchi yao wenyewe hawaongelewi. Kweli ni
Uzalendo hapo haiko.
Uzalendo, mapenzi na nchi yetu.
Na kuna michezo hapa.
Na uzalendo bila chakula baba ni ngumu. Lazima niendelee kukueleza.
lakini hata kama tungeweza hata kutoka katika nje barabarani, sisi wenyewe tuanze wenyewe jamani.
Sasa kidogo.
Ndio hapa tumesema viongozi, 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 vyakula, kila kitu tumesema. Lakini sisi wenyewe tukipiga hatua kama mfano aliotoa mzee hapo, wale vijana sisi tungetoka nje barabarani na kuwashangilia tu, ile ingetosha sana.
Yes.
Kwa nini tunafanya
Ni zawadi tosha.
Sasa tulikuwa hatuna sababu, hauna taarifa, utapiga makofi wapi?
Basi kwa wale ambao wangependa nao kutoa hoja, Masai wafanyeje?
Mnatakiwa nyinyi ambao mnataka kutoa hoja zenu mnatupa hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, unaingia hapo utakuta ramani yetu tunaweka hapo kama kawaida yetu.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Ukalie gundi usitoke hapo.